Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Katika mitandao ya kijamii mambo yanazidi kuwa mambo ni huku na huku, huku na kule. Anaitwa Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba na sasa amehamia kwa mahasimu wake. Yaani mahasimu wa Simba tunafahamu ni Yanga na mahasimu wa Yanga ni Simba. Sasa Haji Sunday Manara mara baada ya mambo kwenda kombo upande wa Simba, juzi juzi hivi tumeshuhudia akitambulishwa upande wa Young African na anaenda kusaidiana na afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli, lakini pia na afisa mhamasishaji Antonio Nugaz. So naye anaenda kuungana katika kamati ya uhamasishaji, afisa habari na mambo mengine kadha wa kadha. Nadhani tunafahamu uwezo wa Haji Sunday Manara hasa hasa katika swala la hamasa. Kuna baadhi ya mashabiki wengi wameanza kufuatilia mpira wa Tanzania ni mara baada ya zile issue ambazo huwa anazifanya Haji Sunday Manara. So na mara baada ya Haji Sunday Manara kuhamia upande wa Yanga, kuna baadhi ya mashabiki ni kama moyo wao umevunjika na wengine wakidai kwamba huenda wakaishangilia Yanga. Nikiachana na hayo yote, tuelekee katika lengo kuu. Ni kwamba siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuzua kituko kimoja ambacho ni balaa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao wamekuwa na hamasa kubwa katika soka la hapa Tanzania, huwezi kuachana na Haji Sunday Manara. Amekuwa akitengeneza slogan ambazo zinawamotivate mashabiki kuweza kuupenda mpira lakini pia na kupenda timu yao ya Simba. Sasa ambavyo amehamia upande wa Yanga, anaenda kuendeleza utani ule ule. Utani wake juu ya Yanga uliweza kuzua taharuki lakini pia na kufanya soka la Tanzania linanoga zaidi. Sasa amehamia upande wa Yanga, anakwenda kuwakera zaidi upande wa Simba, na leo akaanza na kioja hiki. Ameposti picha moja ambayo inaonyesha jezi ya Simba Sports Club, na katika jezi hizo kuna vitu vingi, kuna tangawizi, kuna kijiko, kuna cabbage, kuna nazi, kuna kiberiti, kuna kitunguu swaumu, kuna kitunguu maji, kuna kiazi, kuna mhogo, kuna chungwa, kuna nyanya chungu, kuna mwiko, kuna karanga. Yaani ni jezi ambayo kuna vitu vingi kama ambavyo kwenye picha vinaonekana, na chini ameweka caption na kusema hivi, waite Makorokoro FC. Kiufupi chake ni makoro, likiwa mmoja liite koro. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba upande wa Yanga Haji Sunday Manara alipendelea kuita Utopolo. Ni neno ambalo limekuwa ni kubwa sana hadi sasa hivi ukisema Utopolo, shabiki wa Yanga kama anatembea basi atageuka nyuma aone ni nani anamuita. So washajua kwamba wao ni Utopolo kama ambavyo anawatania, japo wengi walikuwa wapendi jina hilo, lakini Haji Sunday Manara alilikoreza huku akiliwekea na nakshi nakshi akiliita Uto. Sasa leo anawaambia upande wa Simba, nao anawatungia jina lingine ambalo mashabiki wa Yanga watalitumia kuwaweza kuwatania upande wa Simba kwamba waite Makorokoro FC, kiufupi chake ni Makolo, lakini akiwa mmoja muite Koro. Kwamba akiwa mmoja liite Koro, sio muite, anasema liite Koro. Huo ndo utani wa Manara mara baada ya kuanza kazi upande wa Yanga. Je, kwa iki alichokifanya Haji Sunday Manara, na ikumbuke kwamba aliwahi kuitwa msaliti, unahisi ni kweli anastahili kuitwa msaliti? Na je, unahisi hii Makorokoro FC kifupi chake Makolo, au akiwa mmoja muite Koro, unahisi hii itakuwa kubwa, hii slogan hii ya kuwatania upande wa Simba, unahisi hii itakuwa kubwa kama ambavyo Simba waliwatania Yanga neno Utopolo? Yote kwa yote unaweza kushare kwenye upande wa comment section.